Siku kubwa inazidi kuendelea na matokeo makubwa yanazidi kuendelea tukiwa hapa Taiwan. Tunafahamu zoezi la kusaka vipaji vya watu ambao wanajua mziki, yani anajua kuimba, anajua kucheza, anayejua kupiga vyombo vya mziki ndiyo mwanamziki ambaye sisi tunamtafuta hapa. Sasa kwenye zoezi hili tunaendelea, tumetoka kuhoji wasanii mbalimbali, tumewasikia nini ambacho wamekiona, lakini tupo na watu muhimu sana. Pembeni yangu yupo jaji ambaye yeye ndo anatuongozea. Sogea karibu kidogo. Kwanza habari yako kiongozi?
Aisee, safi kabisa. Mambo yanasemaje?
Mimi niko salama kabisa. Mimi nakufahamu kwa majina, ila watazamaji wetu wanatamani wakufahamu kwa majina yako na unapopatikana.
Naitwa producer Samuel Julius Nyange, napatikana maeneo ya Igoma, Mwanza hapo.
Bwana maproducer, tukiwa tunakuja studio kurekodi mnakuwaga na vitu vya kukatisha sana tamaa. Vipi kwa vipaji hivi ambavyo umeviona? Kweli tuna vipaji hapa ambavyo tunaweza tukafika navyo mbali?
Siku zote huwa tunasema mtu anapoamua kufanya jambo tayari ana uwezo, isipokuwa tunafanya marekebisho, tunarekebishana na nini na nini. Lakini kwa vijana ambao wameperform hapa tumeona wako vizuri kwa kweli. Wale ni watu wa kufanya mazoezi tu, kuna vitu fulani fulani wakielekezwa wanakaa sawa, lakini asilimia kubwa wamefanya vizuri na zoezi limekwenda vizuri pia.
Kwa watazamaji ambao wanatutazama hapa wameona baadhi tukiwahoji hapa, lakini bado wengine wanaposikia sauti kutoka kwa producer, kwa sababu producer ndiye ambaye mpishi wa chakula chenyewe mziki ambao tunaita, wategemee nini kwa mashindano haya ambayo yanaonekana hapa na hii bendi ambayo itaundwa kwa ajili ya hili tamasha ambalo limeandaliwa?
Naweza kusema wategemee mambo mazuri kwa sababu mambo ni moto. Unajua tunaposimamia vitu kama hivi tunahitaji tupate kitu kizuri. Kwa hiyo watarajie mambo mazuri. Tuko pamoja? Ya, vijana wako vizuri, najua wataiva, watakuwa sawa na kila kitu kitakuwa sawa. Mambo mazuri yanakuja.
Unaweza ukasummarize kifupi kwa mtu ambaye hajahudhuria ili apate picha halisi ya nini ambacho kinaenda kutokea siku ya tarehe 9.
Siwezi kuongea maneno mengi sana sababu mengi yamefanyika, lakini kitu ambacho tunaweza tukawaambia watu watarajie mambo mazuri. Umeona? Watu wamefanya kazi nzuri, wenye kudance wamedance, wenye kuimba wameimba, wenye kupiga muziki wamepiga muziki. Kwa hiyo tuna imani ni watu wazuri, lakini tunajua next time itakuwa kitu ambacho ni hot zaidi. Yeah, najua kitu kinachofuata ni kizuri zaidi. Kwa hiyo watu wasikose, waje kwa wingi.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana. Shukrani.
Yes, tunaendelea. Unajua siku zote maproducer sio watu ambao wanaongea sana, lakini hatujamalizia tu producer, tuna mwalimu wa mziki. Mwalimu mmoja kati ya wanguli na walimu wazuri kabisa wa mziki tupo naye hapa, ndo huyu ambaye pembeni yangu. Kwanza habari yako, lakini watu wanataka kufahamu majina yako kamili mwalimu.
Majina yangu mimi naitwa ni Paulo Maarifa, ni mwalimu wa muziki. Niko katika chuo kimoja Vijana Center hapo mlango mmoja.
Mwalimu wa mziki Maarifa, jina lenyewe tu zuri sana. Sasa mimi nimehudhuria hapa, nimeona vitu vingi, lakini mimi sio mwalimu. Mimi ni mtazamaji tu kama mtazamaji wengine, naweza nikawa najua kidogo, lakini sio sana. Kwa jicho lako la kiualimu, kweli hapa tuna wanafunzi ambao tukiwafundisha wanaweza kubadilika kuwa wasanii wakubwa?
Kiuhalisia vipaji vipo na kiuhalisia kabisa hata waliokwenda kuperform hapo wapo waliofanya vizuri na waliofanya vizuri sana. Nina imani kabisa kama wakielekezwa watafanya vizuri, kwa sababu zaidi wakikaa wakajifunza, wakikubali kujifunza, lazima vipaji vyao vitakwenda kuwa bora zaidi kama watajifunza.
Siku zote mtu siku ya kwanza kwenye kwenda kurekodi huwa anaogopa, siku ya kwanza kupanda stejini huwa anaogopa, lakini huwa anashangaa baada ya kufundishwa na kuwa bora sana. Mbinu gani mnatumia kuwapa vijana confidence ya kuweza kuperform mbele za watu?
Kwanza kabisa ni kumtia ujasiri na kuwa na uhakika nini kile anachokwenda kukifanya kwamba kiko sahihi. Na pili ni kwamba yeye anapokwenda kuperform aondoe lile wazo kwamba anafanya kama fulani, afanye yeye kama yeye. Kwa hiyo anaweza kufanya kwa ubora kulingana na yeye jinsi alivyo.
Tukiwa hapa Taiwan, haya mashindano ya kusaka vipaji, mtazamaji wangu anapenda kusikia kutoka kwako nini ambacho kitaenda kutokea hiyo tarehe 9 na mchakato upoje kuanzia leo mpaka siku ya finali ya tarehe 9, kwa sababu sisi DMTV tutawaletea taarifa zote, ila wanahitaji kusikia ili wapate picha ambayo wasubirie nini.
Kwa kutokea sasa mpaka tarehe 9 tumewaacha nafasi kwa ajili ya wao kufanya mazoezi na kuboresha kile walichokionyesha leo, na tutakuwa tunakutana kila baada ya wiki 2 kwa ajili ya kuangalia wamefikia wapi.
ili tamasha la tarehe 9 waweze kufanya kwa kiwango cha juu, hata kama sio cha juu sana, lakini wao wametoka sehemu moja wamekwenda sehemu nyingine kwa ajili ya industry ya muziki.
Neno lako, usemi wako wa mwisho kwa watazamaji wa DMTV?
Watazamaji wa DMTV, nilikuwa napenda tu kuwashauri na kuwaomba kwamba waendelee kukuza vipaji vya watoto vijana, kwa sababu wakina sisi hapa umri unakwenda, bado kuna vijana wana vipaji na wana talent kupiga vyombo kwa ajili ya kuimba. Sawa, playback zinalipa, lakini hazina umri sana kama wakiweza kupiga vyombo na kuimba, kwa sababu wanaweza wakatumika kote kote, watumike huku Uswahilini, watumike kanisani, kote ni sawa tu. Wakiwa wanapiga wanakuwa wamejibrand, wanakuwa na thamani zaidi.
Sawa sawa.
Asante.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie kazi njema.
Asante, asante. Hongera.
Mtazamaji, nimekutana na mwalimu. Mimi mwenyewe pia nachana sana tu. Sema sasa baada ya mashindano haya mtajua ubaya wangu upo kiasi gani, kwa sababu nimeshakutana na producer, nimekutana na mwalimu, mambo mazuri sana. Endelea kutazama DMTV. Nipo na Philemon Mawazo. Mawazo moja watu ambao matata sana. Philemon_Mawazo23 Instagram pale anapatikana hivyo. Lakini pia unaweza kufollow DMTV kwa upande wa Instagram, Dimoso Junior Instagram, lakini pia PDK_ unaweza kufollow hapo. Tunaendelea kukupa habari zote nzuri sana. Bado hatujamaliza, endelea kubaki hapo hapo, kuna interview nyingine zinafuata hapo.